Tabora, karibu Toronto.
Mikopo mnayokwenda kupewa mnapewa kwa utaratibu. Niwaombe na niwasihi, mikopo mnayopewa sio kwa ajili ya kwenda kuongeza wake au kuongeza waume. Inaweza ikatokea ajabu, mtu anasubiri mkopo hapa, kashaandaa na maturubai nyumbani, jioni anaoa. Na mikopo iwekeni utaratibu wa kurejesha.
Jumla ya shilingi 187,543,000 zimetolewa kwa vikundi 8 vya wanawake na vijana manispaa ya Tabora, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa kuwawezesha kiuchumi makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupitia mikopo ya asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri hii.
Kwa siku ya leo, ndugu mgeni rasmi, tuna vikundi vyetu vinane ambavyo leo hii utavikabidhi hundi kiasi cha 187,543,000, ikiwa kwa mchanganuo ufuatao: vikundi vya wanawake vinne ambavyo kiasi cha mkopo utavikabidhi leo ni milioni 45, lakini kwa vikundi vya vijana vinne utavikabidhi kiasi cha fedha 142,543,000.
Katika kuhakikisha ufuatiliaji na urejeshwaji wa mikopo hii unafanywa kwa tija na ufanisi, mkurugenzi wa manispaa ya Tabora Dr. John Marco Pima anatoa pikipiki 6 kwa maafisa maendeleo ya jamii wa kata ya Ikomwa, Kabila, Ntalikwa, Ifucha, Itonjanda na Kalunde ili kuwarahisishia kazi ya ufuatiliaji wa miradi ya vikundi hivi na kuweza kuwafikia wahitaji wengi zaidi wa mikopo hii ya asilimia 10.
Hivyo siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, utatoa pia pikipiki kama kitendea kazi ambacho kitawawezesha maafisa wetu kufika maeneo ambako hivi vikundi vipo. Tunachokwenda kutekeleza ni maelekezo ambayo yametolewa siku nyingi na manispaa yetu inaendelea kutekeleza. Tunatoa asilimia 10, lakini pia tunawezesha watendaji wakatimiza majukumu yao ipasavyo. Tunatarajia kwamba mazingira ya utendaji kazi yatakuwa ni bora zaidi, kwa sababu tutakuwa tuna huduma hiyo ya usafiri ambao wananchi sasa watafikiwa vizuri zaidi kuliko ambavyo ilikuwa awali.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Pendo Wela anawataka wanufaika hawa kurejesha mikopo hii kwa uaminifu ili kuendelea kutoa nafasi kwa vikundi vingine kunufaika na mpango huu wa serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri hii.
Mkishapata fedha hizi, na kama tunavyojua, mkishapewa fedha mnapewa ile grace period ya miezi 3, si ndio jamani? Mmepewa elimu ya kutosha najua. Kwa hiyo mtapata miezi 3 kabla hujaanza kufanya rejesho lako la kwanza. Sisi rai yetu kwenu kama serikali, muhakikishe marejesho ambayo mnapaswa kuyarejesha myarejeshe kwa wakati, kwa sababu kama unavyoona unapewa miezi 3, manake uendelee kujipanga. Umeshapata chombo cha kutendea kazi, miezi 3 wewe kazi yako ni kuendelea kukusanya fedha, lakini pia huku ukihakikisha kwamba unatenga ile fedha ambayo unapaswa kuirudisha kwa mwezi husika ukishafika, kwa maana baada ya miezi 3 mwezi unaofuata unatakiwa uanze kurejesha. Kwa hiyo ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unarejesha kwa wakati na kwa fedha ambayo umepangiwa.
Kutolewa kwa mikopo hii kunanifanya nikumbuke ule usemi usemao, uaminifu ukipotea haurudi tena, na ukiutafuta na kuupata unakuta tayari umeshabadilika na kuwa wasiwasi. Ni dhahiri kuwa wanachama wa vikundi hivi wataendelea kuwa waaminifu kwa kurejesha kwa wakati kama walivyoaminiwa miongoni mwa mamia ya wahitaji wa mikopo hii.
Mikopo yetu hii imetufaidisha kama hivi sasa hivi pikipiki zile ambazo za zamani tunawapa vijana wengine na wenyewe wanatafuta tafuta hivyo hivyo, na sisi tunatafuta kwenye hizi ambazo tulizochukua sasa hivi.
Kwa sasa hivi ni mara ya pili tunakopa. Mara ya kwanza tuliweza kuomba mikopo ya pikipiki, tuliweza kukopeshwa shilingi 12,500,000 ambao tulikabidhiwa pikipiki 5, na mpaka tunavyoongea tuliziwasilisha zote, tuliweza kuliziwezesha kwa asilimia 100. Na raundi hii tumeweza kuomba milioni 40 ambazo tumeweza kununua maguta, na ndio sasa hivi tuna maguta 5.
Mara ya kwanza tulikopeshwa milioni 1 moja ambayo tulikuwa watu 10, tukakopeshwa milioni 1 moja. Tulivyomaliza mkopo wa pili tena tukachukua hivyo hivyo. Mkopo wa tatu ndo tukaambiwa tugawanyike tu watu watano watano. Safari tumepata milioni 10. Tumepata milioni 10 kwa watu watano. Ina maana kila mtu milioni 2 2. Kwa kweli mikopo imetusaidia kwamba kujikwamua kiuchumi. Tulikuwa na changamoto ya kuwa hatuna mitaji ya kutosha. Kwa kweli naiambia serikali nashukuru sana kwa kutuwezesha.
Mkuu wa wilaya ya Tabora akalazimika tena kusimama na kutoa kauli kwa watendaji waliokabidhiwa pikipiki hizi.
Niweze kuwaasa maafisa maendeleo ya jamii kwamba mnakabidhiwa leo vyombo vya usafiri hapa. Sasa hatutarajii kuona mnakwenda kuvitumia vyombo hivi katika shughuli zenu nyingine. Lengo la vyombo hivi ni kuhakikisha kwamba inawarahisishia katika utekelezaji wa majukumu ili muweze kuwafikia wananchi wote. Sisi tutakachotaka kuona kutoka kwao ni kuhakikisha sasa wanayafikia makundi yote kwa wakati, wanapeleka elimu iliyokusudiwa kwa wakati kwa wananchi, ili mwisho wa siku wananchi wote kule vijijini na maeneo mengine yote waweze kuichangamkia fursa hii na waweze kupata mikopo hii, na mwisho wa siku pasiwepo na watu ambao wanalalamika kama ambavyo nimesema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na mwisho, maneno haya ya mkurugenzi manispaa ya Tabora Dr. John Marco Pima yananifanya niamini kuwa popote pale ulipo unapaswa kutumia vizuri fursa zinazokuzunguka, kwani woga wako ndio umaskini wako. Chukua hatua kwa kuweka uthubutu na kusonga mbele.
Tuna milioni 760 zingine zinawasubiri. Zina fedha nyingine nyingi. Kwa mfano mpaka sasa hivi sisi akaunti yetu inasubiri, tunasubiri tu watu waje wachukue mikopo. Yaani fedha tunayo. Na tunapongeza kwa kweli kwa sababu tunaona marejesho ni mazuri.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.